Haya, sawa. Kwa hiyo hapo upo na mume wako leo.
Ndiyo.
Hongera sana, unachukua hadi simu ya mumeo unapiga simu.
Asante.
Mungu akubariki sana. Umpende, usije sasa ukaona kama umemfanyia limbwata, kumbe Mungu tu kakupa kibali.
Ni kweli.
Asante. Mama, ndoa zinasumbua watu sana. Ukiona mpaka una uwezo wa kuchukua simu ya mumeo ukapiga simu redioni au kwenye TV, wewe kwa kweli unahitaji kutolea Mungu sadaka ya shukrani tu.
Eh,
Sadaka sio hela tu, sadaka ni hata neno asante Mungu la kutoka moyoni.
asante Mungu kutoka moyoni kabisa yani.
Amina. Karibu sana.
Sasa mimi nina tatizo moja.
Ndiyo mama.
Yaani mimi kila nikifanya biashara sifanikiwi.
Mhm.
Yaani nafanya biashara zangu za umamalishe lakini nakuwa sifanikiwi, naanza tena kusukasuka watu na penyewe ni yale yale tu, nakuwa sifanikiwi.
Mhm.
Yani sasa najiuliza nifanye biashara gani?
Mm.
Na nyumbani matatizo yanakuwa ni mengi.
Mm.
Mwanangu naye wakati mwingine anakataa kwenda shule, shule anaipenda ila sasa wakati mwingine anagoma tu kwenda yani.
Mm. Mm.
Eh,
Okay, pole sana mama.
asante. Ila kuna kipindi kingine anasema kwamba mama niombee.
Mm.
Eh,
Okay, sawa. Sasa mama, tatizo lipo kwako ambalo linaathiri mpaka watoto na linaathiri mpaka uchumi wa mume wako.
eh, okay.
Yeah. Na hapo ulipo, hebu tuongee na mumeo kama yupo karibu.
Huyu hapa.
Asante.
Halo.
Halo, habari za leo?
Nzuri tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mimi naitwa Nabii Dr. James Nyakia. Naongea na nani?
Mimi naitwa Samson.
Samson, eh?
Ndiyo.
Samson nani?
Naitwa Samson shule Rumanija.
Rumanija, eh?
Ndiyo.
Okay, sawa. Sasa kaka, nilikuwa nahitaji kidogo nipe msaada wa kusaidia kuangalia jambo moja kwa mke wako.
Ndiyo.
Yeah. Mwangalie mke wako hapa kisogoni, nadhani utakuwa unanitazama vizuri. Kwenye kisogo hapa hivi.
Ndiyo.
Hapa hivi kwenye kisogo hapa. Tunaona kama hapa pamebonyea hapa. Utakuta ana uvimbe hapo kwenye kisogo.
Hebu kaa.
Ana uvimbe hapo kwenye kisogo, alafu kwenye huo uvimbe kumezunguka kitu kama duara.
Sasa labda kwa kuwa amesuka mabutu sasa nashindwa ku.
Okay, sawa. Baada ya hilo sasa nenda muangalie tena kwenye mguu wa kushoto kama amesuka mabutu, is not a problem. I know siku moja ambaye atafumua utaangalia, sawa?
Sawa.
Kamwangalie kwenye mguu wake wa kulia
Ndiyo.
kwenye kisigino huku utakuta amewekewa alama ya V.
Ndiyo. Alama
V.
ya V.
V, V si unaijua vizuri? Vema. Yeah. Iangalie utaona iko tena imekaa kwenye ngozi, ndani ya ngozi.
Kwa juu ya kisigino au halo.
Halo.
Si kwenye kisigino chenyewe.
Umeiona? Ya, sasa huyo chochote anachokifanya na chochote kinachopangwa ndani ya nyumba na familia, wachawi wanakiona.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninyi hapo kwenu maisha yenu mnachokitafuta ni kama vile mnavuna, lakini kinakwenda kwa watu wengine. Kwenu kinafanya kupita tu, mnachobaki nacho na kukitumia ni kidogo kuliko kile mnachokifaidi.
Ndiyo.
Yaani kwa njia moja au nyingine ni kwamba huyu ni kama jina wanaotumia mtaani kama vile ni chuma ulete. Yaani yeye biashara atakayoifanya itaanza vizuri, lakini baadaye itakufa. Na sio kwamba imekufa, ila unakuta ile hela inachukuliwa na watu wengine.
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo hili swala ndo linaathiri mpaka watoto. Huyo mtoto atakataa shule kabisa, hataendelea hadi juu, kwa sababu moyo wake huwa unakata tamaa, hamu ya shule inaisha.
Ndiyo.
Ikifika saa 5 za asubuhi, kama siku hiyo hajaenda shule, ndo tena anaanza kuwa na hamu ya kwenda shule. Naomba sasa niongee na mama mwenyewe.
Haya.
Asante.
Halo?
Halo, habari yako mama?
Nzuri.
Sasa mama, hicho kilichowekwa kwenye kisigino chako ndo kwa kitaalamu wanakiita kitange.
Eh.
Sasa hicho ni kama rada au kioo ambacho kikiwa kwenye mwili wako kinamwezesha mchawi, mganga, jini, pepo, msoma nyota kukuona popote pale ulipo na kukufanyia kitu chochote. Ndio maana ukijiangalia wewe hapo ulipo sasa hivi, mbali tu na kusema mambo ya uchumi, lakini umeshaanza kuwa na uvimbe tumboni.
Eh. Eh.
Hiyo ndiyo dunia dada, unayoyajua ni machache na usiyoyajua ni mengi.
Kwa hiyo nifanyeje sasa mchungaji?
Hapo sasa wewe utaibeba tu familia yako, kwa kuwa mpo Dar es Salaam na Kimara ni karibu, mtakuja mtaombewa na Mungu atawafungua na mtaona maisha na milango yenu katika maisha inafunguliwa. Sababu bila kufunguliwa wewe hata mumeo afanye nini, hakuna mafanikio mtakayoyapata sana.
Sasa mwanangu yeye yuko Mwanza, yuko shule Mwanza.
Mwanza haina shida mama, si kuna walimu wapo kule. Na majina ya mtoto si unayajua?
Eh.
Na picha ya mtoto si unayo?
Eh. Ninayo.
Nguo mojawapo ya mtoto si unayo? Na mtoto si anakaribia kufunga shule kurudi Dar es Salaam?
Ndiyo. Sidhani kama atamkubalia baba yake kuja huku.
Basi kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na hofu.
Okay.
Mungu wetu huwa hana mipaka. Tunahudumia watu, tunawafanyia operation. Tupo hapa Tanzania tunamfanyia mtu operation akiwa Ujerumani, na sisi tunamfanyia tukiwa hapa madhabahuni na anapona. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna umbali.
Sawa.
Asante na nakutakia siku njema.
Sasa na tatizo la mume wangu na yeye kiuno kinamuuma.
Na huyo sasa utakuja naye. Maana si kiuno tu, kuna kitu unashindwa kukitaja.
Haya, kwa hiyo
Maana sasa hivi sasa naona hata nguvu zimemuishia sana sana.
ni kweli.
Yeah, sasa huyo utamleta.
Haya.
Haya, asante. Ni mnaweza sasa mkamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya hili ambalo Mungu amewafunulia katika unabii, ili siku mkija Mungu awatendee jambo ambalo litakuwa ni lenye neema na mafanikio zaidi.
Kwa hiyo tuje Jumapili kanisani au
Mama, siku yoyote ile mkija Jumapili pia itakuwa ni neema sana, lakini mkija mumtafute dada mmoja anaitwa Esther Phil.
Esther pili?
Phili, huyu anayetangaza hapa sasa hivi, niko naye pembeni hapa. Na ataweza kukuhudumia vizuri mpaka utaweza kunifikia.
Sawa.
Asante, nikutakie maisha mema, wasalimie Salanga Kimara.
Haya, nashukuru.
Asante.